Hayo ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta anatazamiwa kuzuru miradi mbalimbali ya maendeleo katika kaunti ya Mombasa hii leo, mojawapo ikiwa ni mradi ya uzinduzi rasmi wa daraja la Liwatoni pamoja na kuanzisha ujenzi wa daraja la Makupa. Miradi yote inalenga kupunguza msongamano na kuboresha uchukuzi kuingia na kutoka kisiwani. Francis Mtalaki sasa anajumuika nasi kwa njia ya simu. Mtalaki, je, rais anatarajiwa kufika saa ngapi kuzindua daraja hilo la Liwatoni, na pamoja na vile vile kabisa, je, wapo wananchi ambao wamejifikisha hapo ili wawe ni wenye kupata nafasi ya kwanza kwanza kuwa wenye kuvuka baada ya kuzinduliwa kwa daraja hilo?
Naam, asante sana Hassan Mugambi. Ni kwamba kwa sasa dakika moja iliyopita kwamba Rais Uhuru Kenyatta amekwisha fika katika daraja hili la kuelea Liwatoni, na ni kwamba kwa sasa kile anachofanya ni kwamba anakagua miradi kabla ya kuweza kufika pale mbele ya lile daraja, na kimuhimu kwamba ni kwamba baadhi ya wakazi hawajaweza kufika katika sehemu hii, maanake zipo zile taratibu ambazo zinatakiwa kufanywa kabla ya wao kuweza kuruhusiwa kuingia au kuweza kupita katika daraja hili.
Kwa hii kitu inaisha bit.
Kwa hivyo basi hii leo bado wakazi hawajaweza kuruhusiwa kufika katika eneo hili, lakini tunaweza kuthibitisha kwamba Rais Uhuru Muigai Kenyatta yupo ndani ya daraja la Liwatoni na kwa sasa anazunguka tu kuweza kuona baadhi ya vitu ambazo vimeweza kufanywa katika sehemu hii ya kando ya Liwatoni, alafu pia ataenda upande wa pili ambapo pia atakwenda kuzindua rasmi, alafu atavuka katika upande wa pili ndiposa basi aweze kuhutubia wanahabari pamoja na wale ambao wameweza kukongamana hapa. Pia baadhi ya viongozi, nimeweza kumwona gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho pamoja na baadhi ya viongozi kutoka mkoa wa Pwani wakiweza kuandamana naye, na hii ndio siku yake ya pili katika ziara yake ya pwani ya Kenya. Kumbuka hapo jana alikuwa katika kaunti ya Lamu akizindua, akiweza kuzunguka tu kuweza kuangalia baadhi ya miradi, na hii leo ameweza kuzindua sehemu ambayo magari kutoka humu nchini ambaye ni kutoka kampuni ya Simba Corp katika maeneo ya Miritini, alafu akaja katika kuweza kuzindua ule mradi wa ujenzi wa daraja ambalo litakuwa katika sehemu ya Makupa. Pia ameweza kuzindua ujenzi wa barabara hile na pia akiweza kukamilisha ziara yake hapa katika maeneo ya Liwatoni. Kwa hivyo basi ni muda wa ngoja ngoja tu, wakati wote Rais Uhuru Kenyatta atakuwa akisema nasi, basi tutakuwa tukija moja kwa moja na nyinyi na watazamaji wetu waweze kujua ni kipi ambacho kinajiri katika kaunti ya Mombasa na hususan daraja hili la Liwatoni. Hassan Mugambi.
Na Mtalaki, labda wapo wenyeji ambao umezungumza nao na wanasemaje kuambatana na swala hilo, ikizingatiwa kwamba ulikuwa umetueleza hapo awali kwamba magari hayatakuwa yanaruhusiwa kupita ila ambulensi?
Naam, ni kweli kwamba Hassan Mugambi kwamba abiria au watu ambao wanatembea kwa mguu ndio wataweza kuruhusiwa kupita, na ikilazimu sana kwamba ni kwa dharura ndio ambulensi zinaruhusiwa kupita. Hii ni kutokana na kwamba kuna masuala ya usalama ambayo kupitia mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya bandari nchini Mhandisi Rashid ameweza kuzungumza nasi hapo mbeleni, pia pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya bandari Jenerali Joseph Kibwana aliweza kuzungumza nasi na akisema kwamba usalama umeweza kudumishwa, lakini kile ambacho wanaangazia sana pia ni kuweza kuhakikisha kwamba daraja hili watakaopita ni wakaazi ambao wanaweza kuvuka kwa mguu. Hivyo basi ni kuweza kurahisisha usafiri katika ng'ambo zote mbili na pia katika sehemu zote mbili ambazo kwa sasa zipo, na wakisema kwamba hapa watakuwa wanalenga sana wakaazi, ili wale wakaazi ambao ni 300,000 na zaidi ambao wanatumia kivuko cha Likoni sasa watakuwa wakitumia sehemu hii. Pia kuna masuala ya muundo msingi ambayo ukiweza kuchorea mtazamaji wetu taswira hii ni kwamba Liwatoni na mjini ndani kabisa kuna mwendo fulani. Kwa hivyo kuna baadhi ya magari pia yanatakiwa kuwa yaweze kuwaleta wakaazi, kama ni tuktuk au kama ni bodaboda zile za kuja katika sehemu hii. Bado muundo msingi bado unaendelea kufanywa. Hiyo ni kazi ya serikali ya kaunti ya Mombasa. Awali nilipokuwa nikisema naye gavana wa kaunti ya Mombasa anasema kwamba wameweza kuweka mikakati kwamba endapo rais atakapozindua rasmi basi wataweza kuweka kituo cha basi pamoja, pia kutakuwa na biashara. Kwa hivyo ni manufaa mengi tu ambayo yanakuja na mradi huu ambao unagharimu mtoza ushuru shilingi bilioni 1.9. Hivyo basi katika siku za baadaye pia tutaweza kuona baadhi ya maendeleo katika sehemu hii, lakini pia mradi huu pia umekuwa ukipokea pingamizi kutoka kwa baadhi ya wakazi wa Liwatoni wakisema kwamba huenda pia mazingira yao yakaweza kuingiliwa, lakini pia wameweza kupewa hakikisho kwamba kila jambo Zuri la mazuri yake na pia waweze kukubali maendeleo ili mradi huu pia uweze kuwafaidi watu wengi, maanake serikali inalenga kuweza kupunguza msongamano, maanake katika kivuko cha Likoni sasa magari wale wa mikokoteni na pia wenye mizigo ya kuweza kuvuka ndio wataweza kuvuka katika sehemu hili. Kwa hivyo kwa sasa tunaweza kungoja tu labda Rais Uhuru Kenyatta atakapofika na tuweze kusikia ni yapi atakuwa nayo katika kapu lake na hususan ziara yake katika kaunti hii ya Mombasa. Hassan.